Joseph Magufuli kwa kuendelea na ujenzi wa taifa hili, hususan ujenzi wa miundombinu na majengo mbalimbali nchini. Vile vile tunampongeza Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Profesa Makame Mbarawa, ambaye yuko mstari wa mbele katika kutekeleza mikakati ya kusimamia sekta ya ujenzi nchini. Uamuzi wa hivi karibuni wa serikali ya awamu ya tano kuwa serikali na taasisi zake zitahamia Dodoma tunaupongeza kwa shauku kubwa, na hili ni kama changamoto kwa wakandarasi hapa nchini kushiriki katika uamuzi huo kikamilifu. Ndugu waandishi wa habari, lengo letu kukutana nyinyi hapa leo ni kufikisha ombi letu kwa Mheshimiwa Rais pamoja na serikali kuhusiana na tamko la hivi karibuni lililotolewa na serikali kuwa wakala wa majengo TBA na baadhi ya taasisi za umma hapa nchini kukabidhiwa uhimili wa kushughulikia ujenzi wa miradi ya umma hasa majengo. Kwa vyovyote vile tunategemea msukumo mkubwa katika kutekeleza azma hii, na hivyo basi matarajio ni wakandarasi wa hapa nchini kushirikishwa katika zabuni mbalimbali za miradi ya umma. Hivyo basi ombi letu kwa serikali ya awamu ya tano ni kuwashirikisha katika zabuni zake wakandarasi wote wa Kitanzania, wakiwemo wakandarasi wa madaraja yote, ili waweze kujijenga kitaalamu katika utekelezaji miradi na kuongeza ajira ya vijana katika makampuni haya. Ombi la Chama cha Wakandarasi Tanzania CATA kwa Mheshimiwa Rais inazingatia maazimio yaliyopitishwa katika mikutano ya majadiliano katika bodi, kati ya bodi ya wakandarasi Tanzania na wakandarasi wenyewe kilichofanyika Mei mwaka jana, mwaka 2016. Nao waliazimia taasisi za umma pamoja na wizara kuwa na miradi ya kipekee kwa lengo la kujenga uwezo wa wakandarasi wa Kitanzania. Wito wetu ni huo kwa ujumla, lakini mwisho tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli na Wizara ya Ujenzi kupitia TANROADS kwa kuitikia wito huo wa wakandarasi kutengelewa miradi michache ambayo imekwisha tangazwa na TANROADS. Ombi vile vile ni kwa wakandarasi na wao kuitikia kwa nguvu zabuni hizo kwa kuunda joint ventures na kuitekeleza miradi hiyo kwa weledi. Na tumemaliza hapo, na ilikuwa ndio tamko letu. Kama kuna